تنتهي.
Kwa mazina ni Hasani Bakari Masemo. Kabla nkale muntu wa kugomba, kulengana na ino harusi yangu, vile ambavyo nadzipanga ama vile ambavyo ndaanza kulangu wa mwanzo na inua yangu mpaka sambi, mwenga kwa mwenga namba kwa uwezo wa Mungu, insha Allah kufikira hiyo Jumamosi ni Jumapili, naona inda kwa salama kwa uwezo wa Mungu kile nchungulika vinodira. Naona kombere ni kunda kweza mazuri, japokuwa mazuri nkala garedza ino wakati wa nini wa kukeshea. Maana lazima wa nyuma nyuma changamoto mtu anaweza kuzipata kama kawaida ya harusi. Lakini sasa hiyo siku ya nini ya kulazira ya kwa sasa ndio vile ndoani. Lazima mabeshte yanji ndaona hiwo uya mwene chochosi andakupatira uyambe andakalakana kwa sababu ni mja wa Mungu na yeye pia andakufikira. Yenye sio nakala pengine harusi yangu indakala mbaya, kwa uwezo wa Mungu atwandakala na furaha twandamenza, atwandakala twanda enjoy yani, jibumuri omu atwandamwaga, twanda enjoy yani. Mungu achimenza twandauka wano Mwabuga, atwandala Mwabuga mwenga kwa mwenga mpaka Mwaka ama undamba Zigira ya Magaoni in short, ndio kwa bibi harusi Magaoni. Ndoa yenya indakala awali ya saa na awali ya saa ye una manetu ya chidigo karetu atu mwenda akauka wano saa 1 kasoro, saa 1 kasoro by saa 2 kwa uwezo wa Mungu atwandakala kenjira nini Magaoni. Mwenga kwa mwenga kama njivyo tangulia wo nyuma nkamba kula hangu wo mwanzo mpaka sasa awa undamba ndio inakaribia harusi. Chusu upande wa familia tayaweza kala aniriche nyuma aniunga mkono kula hangu ni mizigo mpaka ndivyo inawadia kala ndio ndoa. In short ndamba nashukuru na Mlungu azidishire, maana kala kama chiyango kala sindariweza rino hanga, maana kwamba kuvyalwa kota kuna rikaro. Sasa ndivyo ndashukuru ino family na tara mbo kasi no family, lakini kwa uwezo wa Mungu ajalia chileva chao chidide yandamba nashukuru.
Ya moto Dr. Dansi. Asante sana Kitaa Records, Steering producer now Madua Wawezi. Mwambie sishindani na wasanii wa chini, ndio wa mwisho kulala na mwanzo kuamka. Songea karibu mpenzi, tuje tulicheze rumba. Wale waliosema tumeachana washindwa na la kusema kwetu. Yena Shakombo kubwa la makingi domo. Songea karibu mpenzi, tuje tulicheze rumba. Wale waliosema tumeachana washindwa na la kusema kwetu.
Pata mpenzi, halo type yangu, wanataka penzi.
Mapenzi kwangu karaha, kumbe mapenzi ya ua yamenikosesha raha. Kichana sononeka, moyo hauna furaha, tesa amejawa na balaa.
Fundi, fundi, fundi sana. Steering producer na Madua wa Wesi. Mwambie wakiona marage yameiva, wajue mkaa umeungua bwana. Ni ya nini lakini? Guitar Records. Chaba chaba. Shile. Zima moto. Wote Taradasi. Enye sisi. Asante sana. Mtu wangu Alex Sanga. Mkono wa mtani. Nisalimie Coordinator Mwinyi P. Cha, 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 cha. Senior Boss Kadara. Fundi sana. Shidaka. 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 Chap, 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 chap. Asema kinda Kindaki, mimi kwako nishafika, kwenda kwengine wala haiwezekani. Nasema kindakindaki, mimi kwako nishafika, kwenda kwengine wala haiwezekani. Soni wangu wangu wa moyoni, kwenda kwengine haiwezekani. Soni wangu wangu wa moyoni, kwenda kwengine haiwezekani. Hata producer nao wanajua hiyo. General Lori. Cha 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 cha. Soni wangu wangu wa moyoni, kwenda kwengine haiwezekani. Soni wangu wangu wa moyoni, kwenda kwengine haiwezekani. Senior Doctor, Senior Doctor, jina Dula Mwao, mtoto wa Bongo Sioni. Zima moto. Golden Taradasi. Ulezi nishamwekea, usalama upo wa kutosha. Ulezi nishamwekea, usalama upo wa kutosha. Fuli sana. Cha, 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 cha.
Yeye ndiye tamu yangu mimi, tena ndiye kiboko kabisa. Yeye ndiye tamu yangu mimi, tena ndiye kiboko kabisa.
Chuma, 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 chuma. Nisalimie wenye wa Milado. Fuli sana, fuli sana. Promoter Badi. Nisalimie Omi B, Omar Boko. Promoter Badi, Promoter Badi. Nisalimie Papa Kidato. Jina Sudi Mikosi. Ningekuwa na uwezo ningekuhonga Madina, hata dunia iitwe kwa lako jina. Ay, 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 ay. Shidaka. Ningekuwa na uwezo ningekuhonga Madina, hata dunia iitwe kwa lako jina. Chamani Ali Moyo. Cha, cha, cha. Mimi sioni, si kwamba sina macho, ila macho yangu yamuona yeye. Mimi sioni, si kwamba sina macho, ila macho yangu yamuona yeye. Cha, cha, cha. Mimi sioni, si kwamba sina macho, ila macho yangu yamuona yeye. Mimi sioni, si kwamba sina macho, ila macho yangu yamuona yeye. Fuli sana, Saidi Mwayuya. Mpenzi, mimi moyo wangu huwezi penda watu wengi. Mpenzi, mimi moyo wangu huwezi Tamu yangu mimi, tena ndiye kibubu kabisa. Cha, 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 cha. Shida, oh. Shida, oh. Shida, oh. Cha, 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 cha.
Asante sana Chidi Boy.
Fulani usitukane dangaji, nakwambia, udangaji kauanza dadayo kutumia. Ukiona mwana mwenzio kutege, ukiona mwana mwenzio mchele. Nipeni barua yangu, naitaka barua yangu, barua jamaa barua, barua jamaa barua, barua ya bwana nani, barua jamaa barua, barua ya bibi ndani, barua ifike vyema, barua, barua. Oh, ni wana Dar es Salaam, wacheni ubububu. Ni wana Dar es Salaam, acheni ubububu. Sharti ni kuinama, ukitaka cha uvungu, Samona wapata bwana, alafu umpe. Naombeni barua yangu. Naitaka barua yangu. Nisome barua yangu. Barua jamaa barua. Aye, jamani, kuna kijiti kimoja kwa jina sitokitaja. Ukiona chasimama, ujue cha
Hata Dr. Swiss anajua hiyo. Sharobaro. Nisalimie mama mzazi, Mama Riziki Muhammad. Mwanangu Mwafrika. Zima moto, Fundi Taradasi, enye sisi. Chama cha, chama cha, chama cha, chita. Chuma, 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 chuma. Kitandani usishuke,
zima taa mwaya,
wakipandisha washushe,
wasio na haya,
na wala usisumbuke
kuwajibu vibaya.
Wamezaliwa kutusema sisi, achana nao hao. Ubaya ndo nao kutusema sisi, achana nao hao. Kitandani usishuke,
zima taa mwaya,
Pandisha washushe,
wasio na haya,
na wala usisumbuke
kuwajibu vibaya.
Cha, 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 cha. Cheza, cheza, cheza mama.
Lazima moto.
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 Tunawapelekea moto. Ni ya nini lakini? Alex Zada, mkono wa mtani.
تستبيح الأيام وأنا في رؤيا، أسير تحت نظرة عينيك بقايا. لا أنظر وراء، لا أرغب في غيرك، ظل حبك كفاني لأنسى الآلام. أمشي على ظل حبك، لا أخشى الدنيا، حبك سراج وقمري في سما روحي. أمشي على ظل حبك وقلوب الورد تهني، أنت طريقي وأنت مناهي.
وظل حبك يومي وعمري.
وظل حبك يومي وعمري.
اسمك وفي لمستك نشأ عمر جديد. لما لمست ايدي غسلت أحزاني، طيرت في سماء.
Masemo,
Naam.
Umekubali kumwoa Mwanaisha Kasim Mwachewa kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, lau itatokea dharura ya kuachana, yaachana kwa wema.
Naam, nimekubali.
Bwana Hassan Bakari Masemo,
Naam.
Nimekuozesha Mwanaisha Kasim Mwachewa kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, lau itatokea dharura ya kuachana, taachana kwa wema.
Naam, nimekubali.
Nami nimekuozesha Mwanaisha Kasimu Mwachewa kwa mahari mliyoelewana kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, lau itatokea dharura ya kuachana, mtaachana kwa wema. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
بلا ألفاس تشفي قلبي وتود لي الأمل من بدل غياب. في همسك سلامي وفي لهجتك حياة، كل عهد معك تجار البدايات. في همسك سلامي.
Kwa anayeoa ikiwa hajafahamu kwa nini anaoa, kwa sababu kila anayefanya jambo huwa yuko na malengo, yuko na hadaf, objective maalum. Kwa nini mimi naoa? Kwa nini naolewa? Huyo msichana ajiulize, kwa nini naolewa? Wakifahamu haya masaili, basi kila mtu atahakikisha kwamba anatekeleza ule wajibu wake wa kutekeleza. Kinyume na hivyo ni kwamba watu huwa hawajafahamu kwa nini ndoa imepita. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba hufanya ndoa au hufanya harusi kwa sababu tu aliona rafiki yake na yeye akifanyiwa harusi. Ya msena wangu yakala nono tena mindenda yangu. Haya ni miongoni mwa matatizo. Ndio pale ndoa ikishamalizika, madamu yakala nono, si hasira kama jamaa yakala nono zetu shago cha kweli hivyo na kweli. Baada ya mwezi mmoja zile sifa zimeisha, hapo ni wote tungwani tu na tuanzi. Lakini yule ambaye kwamba atakuwa ameoa kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wala taqrabu zina, kwamba usikurubie zina. Kwa hivyo akaoa yeye kisheria. Ikiwa yeye ameoa kwa sababu anahitaji nasli, nasaba, watoto, kizazi, ikiwa yeye ameoa kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndoa kama ile huwa inadumu kwa sababu imefanywa na sharti za kukubaliwa ibada huwa ni mbili, al-ikhlas wal mutabaa. Bimaana lile jambo linafanywa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika jambo kama lile linafanywa kwa mujibu alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wangelifahamu masaili kama haya, ingekuwa ndoa, ndugu zangu, zinadumu. Lakini leo ni maajabu, yani kunafika wakati mtu, yani kuna mtu inasemekana aliozeshwa, yani kesho kwa mfano Ramadhani akaozeshwa, rofika chungu 10 achezekana. Allahu Akbar, chungu 10. Yani akaloma tarehe 30 Shaaban, lakini ndani ya siku 10 ya mwezi wa Ramadhani kaachana. Kwa nini? Wakati wazazi hao tunawaona wameoana toka 1960 mpaka kijana naye labda anaoa au msichana anaolewa. Kwa hivyo leo ndugu Zangu, swala hili la ndoa limekuwa ni swala zito. Kwa hiyo turudi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wenyewe nao wawe tayari kubadilika. Swala la ndoa leo sisi hatulifanyi kama ni ibada, ndio tunaona tunapata shida nyingi sana. Leo hawa wakina mama ambao kwamba wako hapa, sizungumzi kwa ubaya, lakini huenda ndani ya majumba yao kulikuwa na shida mpaka yeye kufikia hapo, kwa sababu labda alimlazimisha bwanake ninokapambata kadera la kudondorera na siku ya ndoa ile Jumapili pia nionekane na yangu dera la njina naonekane na mtu na yaye. Sasa kama huyu bwana yuko na uwezo, alhamdulillah, labda atafanya, lakini kama ni mtu ambaye kwamba uwezo wake ni kidogo, inakuwa ni shida. Lakini baadaye ile dera litavaliwa hivyo hivyo jipya, alafu andamuza mwezi uze na lipatali. Yaani mume wa kisheria, lakini aambiwa aulizwe swali zuuze na lipatali pesa kunivere na narigula ili karivala na karivala chuya narivula sio rako. Sasa katika hali kama hiyo kuna ndoa, hali kuna ndoa gani hali kama hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Miongoni mwa alama kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni kwamba ametumbia kutokamana na nafsi zenu enyi wanaume, mumeumbiwa wanawake. Kwa nini? Litaskunu ilaiha, ili watu wapate utulivu, watu waishi na wao wanawake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba kupatikane mapenzi na huruma. Lakini anasema inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, lakini hili ni alama tu kwa wale ambao kama wanatafakari kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ndio watazingatia masaili kama haya. Lakini ndoa leo ziko na shida ndani ya majumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yeyote ambaye kwamba atahitajiwa na mumewe kwa ajili ya kutekeleza tendo la halali, tendo la kisheria, mwanamke kama yule akakataa, basi analaniwa na malaika mpaka asubuhi. Leo wanaume wangapi wanapata shida ndani ya majumba yao? Yaani ameoa mwanamke, lakini yule mwanamke anakiri kwa wenzake, anaambia mume wangu yeye mwenyewe anamaya kama wapata mlumewe. Hizi ndizo hali ambazo kwamba zinapatikana ndani ya majumba. Yaani ni hali ngumu sana. Kwa hiyo mwanamume anamaliza miezi 4, miezi 5, haeleweki. Kila tumuuza mchewe hivi anamwambia sorry, the member describer cannot be reached. Mke utakapatikana wote ndani sasa. Hii ni hali ngumu mpaka watu wanakuwa wagonjwa kwa sababu ya fikra nyingi. Wanaume wanateswa, kadhalika nao wanawake pia wanateswa na wanaume, kwa sababu wako watu wanaoa, baadaye mwanamke anamtesa kabisa. Chakula mwanamke anatafuta mwenyewe, akaingira vikundi karibu vitano, anakunzera wetu we draft. Ikifika siku ya Alhamisi ama Jumatano, labda ndio ni siku apeleke pesa ya chama, hana, ndio anampigira jamaa, we waka hivi, we myangu wana kuku we. Sasa wewe unaishi pale, lakini anayelipa zile pesa za chama ni mwingine. Hii ni hali ngumu katika mujtama wa Kiislamu. Unataka kushangaa ngumi ile mino mtu na mapeni gangu mara akapiga jeke na mtanakuta la kino ndio kazi hiyo. Kumile mapeni gomino. Sasa yule Akaandika ile talaka ikaelekea ama asiandike, lakini yeye acheza bado namba mimi siwezi terera kura kwa mlume mimi siwezi. Hii ndio hali ambayo kwamba tuko nayo katika mjtama wa Kiislamu. Sasa ni wakuloloka lolo maana kaza kurichwa kurana kopia. Hizi ndizo hali. Kwa hiyo watu waangalie sana masala ya ndoa, kwa nini watu wanaoana? Kumalizia ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoelezea katika aya na masala kama haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelezea barobaro kwamba ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, yeyote ambaye kwamba yuko na uwezo wa kuoa basi aoe. Bimaana yuko na uwezo wa kutekeleza yale ambayo kwamba ni haki yeye kuyatekeleza. Leo vijana wengi kama tunavyofahamu wamejiingiza katika masala ya mgoka, wengi sana. Kwa hivyo yeye anapiga mgoka, ndoa pale nyumbani inaharibika. Baada ya siku mbili tatu, yule msichana anamfuata mwalimu, mwalimu, mimi wandoza kweli, lakini ona matatizo hokaya. Sasa wamuuliza kuna matatizo gani? Kugurwa chakula anakula, nguo anakula nini? Ah, mwalimu chikambira hata ni aibu. Mwalimu yeye akamanya kazi iwote wana kazi hiyo atondoka. Hii ndio shida ambayo kwamba inapatikana katika majumba ya Kiislamu. Kwa hiyo kijana yeye anapiga goka mpaka saa 8 usiku, msichana anahisi kwamba kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Yo chani labda hizo bibra za chani labda zinasira tu saa pengine saa chao lakini akapatira namlaga mchewe. Una maana kuna chani na leo takuikosa ila demuya. Takuikosa ila leo maana wa ndio watu wayatsonga iko tega sasa usiku. Na yote timu hiyo pika fungwa mpaka nyudi hapo juzi mpaka nyudi namba ile 7 na 11 kwa sababu yera ile pia lakini yani masala kama haya ndio ambayo kwamba yanajitokeza katika mujtama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunawaombea wawili hawa waweze kuishi kwa amani, waweze kuishi kwa kupendana, waweze kuishi kwa kuridhiana, waweze kuwa na subra. Subra ni muhimu kwa sababu vijana wengi hawana subra. Leo kijana akielezewa na mwenzake, mwanangu walola demu yule mzee kuna wa demu sita we. Yaani huyo msichana leo aitwa ndemu, yaani kana kwamba hana maana yoyote, ni wa demu. Sasa kijana anafuata mwenzake kwamba kama yule demu yule kuchulo demu yule sasa ukaona mwanangu uenda blanda. Sasa yule kijana naye kwa sababu hana akili aona kweli kana kwamba alifanya blanda na kweli nenda blanda. Haya ni matatizo ambayo kwamba tuko nayo ndani ya majumba. Kwa hivyo wanawake lazima waweze kupenda. Leo sisi tunawapatia majina, tunawaita mademu ama upande mwingine tunawaita ngoma, mamunya ngoma. Yaani shikamana ukimwi, yaani una ukimwi unainua ngoma. Alafu mtu tunaye aninywa ngoma. Sasa sisi tukimsikia barabara kwamba unaona ila ngoma ina ngoma ama ngoma ngoma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لهما وجمع بينهما في خير. اللهم بارك لهما وجمع بينهما في خير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا.
أمشي على الزل حبك في حرارة الشوق، أقطع الطرق وعيني لا تبيت، أشم أنفاسك في كل طريق، كل جل كلمة حبك يهديني في ليلة الحنين والعشق. أمشي على الزل حبك لا أخشى الدنيا، حبك سراج وجه قمري سما روحي. أمشي على الزل حبك وقلوب الورد تحن.
حبك يومي وعمري. ركت الترك وعيني لا تبيد، أشم أنفاسك في كل طريق، كل سهل كلمة حبك يهديني في ليلة الحنين والعشيق. أمشي على سهل حبك لا أخشى الدنيا، حبك سراج وقمري في سما روحي ويا. أمشي على سهل حبك وقلوب الورد تحني، أنت طريقي وأنت مناهي. أنا هي وجه حبي. في همسك سلامي وفي سكوتك أسراري، بيني وبينك نجمة لا تفني ولا تبيد، هي شاهدة قلبنا إلى الأبد. نجمتنا تبقى في قلب الليل. في عيونك قصة عشق لا تنتهي، لمسة نادرة تسرق أنفاسي، وهمسة سارة تحكي إحساسي. كل السواد يخفي نور قلبك، وأنا أدي أغرق في حبك. سير العيون السوداء يا عمري ويا هوايا، أناديك أدوب بين يديك. سير العيون السوداء حلمي وسير البقاء بعيونك أنا أعيش. صمتك لحن يسري بشراييني، وديك دفء يدفني ويحميني. يا غموض يا عشق لا ينتهي، خذني إليك لا تتركني. سر العيون السوداء يا عمري ويا هوايا، أناديك أدوب بين يديك. سر العيون السوداء حلمي وسر البقاء بعيونك أمشي على الزل حبك في حرارة الشوق. أقطع الطرق وعيني لا تبيت، أشم أنفاسك في كل طريق. كل جل كلمة حبك يهديني في ليلة الحنين والعشق. أمشي على الزل حبك، لا أخشى الدنيا، حبك سراج.
Heya, we producer nawe ndani ya Kitaa Records. We promota Ali Dodozi we, nisalimie promota Modi Chibako pamoja na promota Senior Teacher, mtoto wa vijiweni, mzee wa kumwaga hela, we uogopa? Mitandaoni kuposti picha zangu ukome kabisa, mazungumzo ya mimi nawe yamekwisha kwa sasa. Mitandaoni kuposti picha zangu ukome kabisa, mazungumzo ya mimi nawe yamekwisha kwa sasa. Hata kijana mwili anajua hilo, mtoto wa Kivindo. Ukiachwa hebu achika, mbona unajiaibisha? Mimi na wewe sio mapacha, kwa sasa nimeshajipata. Ukiachwa hebu achika, mbona unajiaibisha? Mimi na wewe sio mapacha, kwa
Kwa kweli, wala sitokukimbiaga, waniona tapeli. Hata kijana Nyele anajua hiyo. Hey, baby, baby wangu tuliaga, nakupenda kwa kweli, wala sitokukimbiaga, waniona tapeli. Wewe ndo kimwari wangu, nakupenda kwa kweli, wala sitajisahau, takuweka mbali. Wewe ndo kimwari wangu, nakupenda kwa
Request ya baba na bibi harusi. Asante. Asante maharusi wetu. Asante. Wacha maharusi wetu wapumzike. Asante. Baba na mama harusi ndio. Harusi si harusi. Wanakumbuka zile za masaa. Asante. Abdalla Zakaria. Abdalla Zakaria, fika kwenye kiti. Abdalla. Tushafungua mchango. Haya, kina baba. Hawa ni mashangazi. Haya. Mashangazi wa maharusi wetu. Haya. Hawa ni mashangazi.
Team Liberation, mkuwe nyuma ya team manager. Team Liberation, mkuwe nyuma ya team manager. Alafu assistant team manager ndio yule ambaye kwamba anaongea, mtampata mbele mbele. Team Liberation, mkuwe nyuma ya team manager.
Mwambie kuna maragi yameiva.
Alafu marafiki vile vile pia tuandamane na team Kakas. Haya, twende makaka harusi. Acha katambe.
Zima moto.
Anakubali.
Asante sana. Alex Sanga.
Imekubali. Team Kakas, Team Liberation, Team Brothers, Team Marafiki. Team Express. Twende nayo Team Kakas. Haikubali. Team Kakas. Team Liberation, unganisha hiyo stari. Nakubali. Hapo sawa. Timu bwana harusi, mjipange sasa sasa. Timu bwana harusi. Salia salia. Timu bwana harusi. Tunakubali. Brother Beka anasema anaenda kufanya mambo mengine pale jikoni. Timu bwana harusi. Asante. Kiongozi wao anaitwa Haji Manara katika mtandao wa Twitter, Facebook, Instagram na WhatsApp. Tunamtambua kama Haji Manara. Ehe. Huyo ni timu barabarani, timu bwana harusi. Pesa.
Vijana wa Liberation, na vijana wa Liberation wanasema walikuwa na zawadi kwa ajili ya bwana harusi. Kwa hivyo haya twende DJ. Hide. DJ, bwana kiasi bwana, hii ni special kwa bwana harusi kutoka kwa players wetu wa Liberation. Bwana Mwangu, na naona wanaongea na mwalimu wao. Aya, karibuni, uwanja ni wenu. Dakika ni 5.
Mola akatupa faraja, Mwabuga yanawereka.
Na harusi si harusi jamani, naulizea waite bwana harusi ya nini kujinunea, kwani waliona nasi wewe umejishindia. Ndoa ni mahabuba tese vita vya Vietnam.
Nishaziona harusi tena nyingi za Mwabuga, ila ya Shana Asani kikweli ndo namba moja. Mwenye tongo na hiana rero akakwerekana, ndoani mahabubati si vita vya Vietnam.
Hapa leo mjadala, kaitunze ndoa yako, isiwe kama jalala, kamtunze mke wako. Kuna kina Abdala wa mtaka mai wako, kaka mlinde mkeo kabla haujalindiwa.
Mbusu napo shavuni, maana huyo mali yako. Mkumbate mwite hani, maana huyo hani wako. Mtazame na machoni, mwambie mimi ni wako. Unaye hadi peponi, motoni nyinyi hamupo.
Rangi ya chokoleti ambayo ya kumaliza, kwako hilo la keveli wala siro fuliza, wala siro cheteni, wengine wakaegeza. Mamdigo ni mdigo, kafahirwa ni myawe.
Mumefikapo nyumbani, mizigo kumpokea, kisineza usoni, pagawe sijepotea. Kuna akina fulani macho amemtolea, mtomase mume wako kabla hujatomasiwa.
Msipende kugombana kufaidisha jirani, mke wapigwa na kanga sio mangome rafiki. Kwanza akikosa sana mbebe hadi chumbani, kumpiga kitandani fimbo mpeleke.
Waja waje kuzawadi, maana leo siku yako, ziwe ATM kadi na ndizi za bokoboko, na uzifanye juhudi za kutunza ndoa yako. Ndoa ni mahabubati, si vita vya Vietnam.
Duani nawaombea awabariki manani, maisha ni kusongea japo unga uko hali, wasiangusha wambea kwani mumetoka mbali. Ndoa ni mahabuba tese vita vya Vietnam.
Ariche ao Wavimbao wapasuke, na mwambie I love you, usimuache mpweke. Ndoani mahabubati, si vita vya Vietnam.
Siri moja ya chumbani umnogeshe mumeo, alafu mkononi usikose kipepeo. Siri moja ya chumbani umnogeshe mumeo, alafu ya mkononi usikose kipepeo. Usipate jirani ukavunja ndoa yako, ndoa ni mahabubati, si vita vya Vietnam.
Mayo siringire kuria ambawe kula lolote, menu ikiharibika uko sawa na matoke, hata kama ni kisima kipapa wacha kinuke. Ndoani mahabubati, si vita vya Vietnam.
Ufikapo we chumbani mpagawishe na ndimu, nayo mapishi jikoni dada liyo ya titimu. Na mfikapo chumbani mambo yawe bambam, haya mronge chumbani wala sio ugangani.
Shairi lipo tamati, tumefika ukingoni, kwa nguvu za jabarati mutimize ya ndotoni. Twajikalia kwa viti, tulisubiri sahani, bamba tano zanitosha mbya wenu na kwa chembembe.
Haya nasema jamani, nimeshindwa vumilia, njaa ya ubaya ni harufu naisikia aliyo. Asanteni.
Haya, kwa Yesu rais pia.
Mtoto wa vijiweni, mzee wa kumwaga hela, wewe uogopa.
Hivyo hivyo.
Harusi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu watu wakavya salama salimini na rambo chirika kadri wakala rikahendeka kwa uwezo wa Mungu na mwenga kwa mwenga ndaliva shukrani kwa Mwenyezi Mungu maana sikaona pingamizi yoyose mpaka twakauya na kufikira sambi pia tamati ya harusi naona pia ikasira na ikasira vizuri, yani ishoti nashukuru.
Ndalaiko. Mashallah ukapata dzikoro.
Nashukuru alhamdulillah.
Ndo vinono. Sasa unaambiradze mayuthi yao maana uyuthi bado. Unawambiradze?
Kuhusu upande wa mayuti yangu mino chengenelea na waige mfano kama navyoona mifano yaya wao kama rivyoona mfano wa yangu na mina michona amba nendezi nigawa so naona amba atsunge kwenye charo kama hichi.
Uwege hao. Naam, karibu kwenye chaneli yetu ya Rajum Production. Kulingana na harusi yetu venye imeanza mwanzo mpaka mwisho wakati wa mankuli, hebu tugusie tu kidogo kwa muktasari kidogo tu.
Kwanza kwa majina naitwa Brother Abbas, kwamba amekuwa mshiriki mkuu wa bwana harusi katika harusi hii, na tunashukuru kwa kuwa harakati tangia jana mpaka leo tumekuwa na msafara wa bwana harusi, tukatoka nyumbani Mwabuga hadi kule Zingira na fanaka za ndoa zikakamilika, alafu tukarudi nyumbani kwa reception. Tumekuwa na pati ndogo kwamba tumeweza kupata nafasi ya kumzawadia bwana harusi na wageni kadhaa akiwemo area MCA walikuwepo. Kwa hivyo harusi ilikuwa nzuri, marafiki wa bwana harusi, marafiki wa baba harusi na mama harusi, ndugu na familia wote walifika, na tunashukuru chakula cha mchana kilikamilika na watu wote walifurahi, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu basi kila mmoja aliweza kurudi nyumbani polepole. Kwa hivyo nilikuwa pia vile vile kama MCA, MC, tukaweza kuwaita na kuwakilisha programu nzima. Kwa hivyo tunashukuru kila kitu kilienda vizuri. Kwa hapo nasema shukrani sana Bwana Rajum Pictures.
Swali lingine dogo tu, je, unatushauri vipi sisi mayuthi ama kama mayuthi kwa swala zima la kuoa?
Ushauri wangu bado unabakia ule ule ambao kwamba alituachia Mtume wetu Muhammad, ya kwamba kuoa ni suna yake, na yule ambaye kwamba ana uwezo, anazo nguvu na ana kipato, basi aweze kutimiza suna hii ya Mtume, kwa sababu Mtume mwenyewe alisema hatakuwa pamoja nami yule ambaye kwamba hataifanya suna yangu ya nini? Ya ndoa. Kwa hivyo na ombi langu ni kwamba wale vijana ambao kwamba hawajaoa wajizatiti, maisha tunajua ni magumu, lakini tuende nayo vile vile yalivyo ili tuweze kutimiza kauli ya Mtume, ambapo kwamba pia vile vile tutakuwa tunaepuka masuala ya zinaa. Tunashukuru kila kitu kimeenda salama, na hata ambao kwamba alikuwa ni hakuna mtu ambaye kwamba akosa chakula, na sherehe ni chakula. Kwa hivyo kila kitu kiko vizuri. Tunashukuru Mungu, bibi na bwana harusi leo watakuwa nayo furaha inshallah.
Amin, inshallah.